Wa vitoa machozi ulitawala anga ya jiji la Nairobi baada ya maafisa wa polisi kuzuia waandamanaji na viongozi wa muungano huo kutofika kwenye ukumbi wa KICC.
Wakenya TV, Wakenya tialala. Tunataka kuwaambia Wakenya wote kwamba safari ya ukombozi imeanza. Sisi walikuwa wanatuzuia kuingia KICC, lakini tumefungua milango. Wakenya wote ambao wako katika sehemu nyingi hapa town wakuje KICC.
Kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi akijipata mashakani baada ya kujaribu kufika kwenye ukumbi huo wa KICC. Mbunge huyo na wenzake wakitiwa mbaroni na maafisa wa polisi.
So we are going to Kiambu Police Station to follow up. We are here as colleagues, we are here as lawyers, we are here as peaceful Kenyans who want to demonstrate that the illegitimate government of William Ruto cannot go unchallenged, and they must know that we are in a new constitutional dispensation. Yes. You do not just arrest anyone for no reason, and we will not tire. If they want to arrest all of us, we are prepared to go in and we will stay there. But we will insist on what is our right.
Kinara wa Azimio akikashifu vikali hatua hiyo, akiwataka wabunge hao kuachiliwa mara moja.
Nataka mtege masikio, nataka mtege masikio.
Mbunge wa Embakasi Babu Owino akimtaka Rais Ruto kutotumia maafisa wa polisi kuwavuruga waandamanaji, akisema kwamba maandamano yataendelea.
First, I want to condemn the arbitrary arrest of our leaders. And as we speak, our minority leader, Honorable Wandayi, has been taken to Kiambu. We don't know what they want to do to him at Kiambu. Number two, I condemn the killing of our supporters, the killings of our supporters. As we speak, somebody has been shot at Jacaranda, Embakasi East constituency, and two people killed at Kibra constituency. Ruto, you talked about not using, misusing, and abusing the police. But what are we seeing as at now? And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent. We are coming. This is just the beginning.
We were all in town at KICC in the process of a very peaceful demonstration, unarmed as allowed under Article 37. But we were actually provoked by the police. They threw the tear gas at us, and as we were dispersing, then they proceeded to arrest our colleagues, absolutely for no reason. And we are sure that they cannot be charged with any offense in law. They took them to Central Police Station. We followed them there. We were all threatened. There are several police officers who drew guns at us, and then they whisked them away. We know that at least two of our colleagues, they brought them to DCI headquarters, the Honorable Stewart Madzayo and the Honorable Opiyo Wandayi. Our two other colleagues, we are yet to establish where they took them.
Tulipokuwa tunaandaa taarifa hii, gavana wa Siaya James Orengo na wakili Danstan Omari walikuwa wanashinikiza maafisa wa polisi kuwaachilia wabunge hao.
Tunataka hii wale viongozi wetu ambayo wameshikwa, minority leader ya Senate na minority leader ya National Assembly wawachiliwe unconditionally. Tunapatia serikali ambayo wametumia polisi kwa njia ambayo haifai wawachilie kwa masaa mawili, in 2 hours those leaders must be released unconditionally.
Faith Ndeto, Undugu TV.